Ruto aliposikia tunaungana tukue GEMA, kwa sababu yeye anapenda sana kugawanya watu na anajua Mount Kenya ikiungana na Mount Kenya South ambaye ni Ukambani itakuwa na nguvu kubwa sana na ushawishi mkubwa sana kisiasa. Alitaka kutumia mbinu wakiwa na Kavaloko ya kutugawanya, na ndio huyu Kavaloko alienda akatafuta hii kijana anaitwa Mutuse, akamwambia kwenda tafuta mjadala ya kufukuza Riggy G, ndio watu ya Mlima Kenya wachukie watu ya Ukambani. Lakini sisi tukaonea hao mbali, sisi si wajinga. Huyu Mutuse si alisimamia tu watu ya Ukambani, hapana. Yeye alikuwa anatumiwa ndio kuwe na uhasama katika jamii zetu, na tukaona mapema na tukaelewa. Anapewa pesa kidogo na kudanganywa kwenda pale upeleke mjadala, ndio watu ya Mount Kenya wafikirie ya kwamba Wakamba ndio wanawatatiza. Sisi ni watu werevu, sisi wajinga. Tulijua huyo ni kibaraka tu ametumika, lakini hatuwezi kubali uhusiano wetu uharibike kwa sababu ya yule kijana ambaye ametumiwa na Rais William Ruto. Lakini kiongozi wenu na wabunge wenu na senators wenu walisimama kidete, na sisi tuko na shukurani kubwa sana, na hiyo imechangia kiasi kikubwa sana kutengeneza urafiki wa kudumu kati ya jamii zenu, na ndio sasa tumeungana pamoja kama GEMA. Ni ombi langu tukae pamoja, na tukiwa pamoja tutafaulu, kwa sababu hii block yetu sasa iko very strong hapa Nairobi peke yake, kwa sababu hatukuwa tunaongea, na ndio tunasema kwa kwetu iko msemo ya kusema kama jamii zingeongea hazingepigana. Kama tulikuwa tumeongea hapo mbeleni na Kalonzo na sisi, hii Nairobi kura zetu ni mingi sana zikiunganishwa pamoja. Siku Mike Sonko alisimama kama gavana wa Nairobi, akapigiwa na watu wetu wa jamii yangu na Wakamba, alifaulu. Saa ile hatuongei, saa ile tunaweka kura zetu kikapu tofauti, sisi na nyinyi tunapoteza. Tukielekea mbele hii Nairobi, kiti ya gavana tutakubaliana na nyinyi na tutachukua kiti ya senator vile vile, kiti ya women rep vile vile. Katika eneo wakilishi bunge 17, tukiwa na mkataba mzuri na mpango mzuri kati ya Wiper na sisi, hizo viti tutachukua 14 out of 17. Hii viti yote imepotea kwa sababu hatuongei, na sisi ni cousins. Sijui ni shetani gani alikuja katikati yetu, lakini tunasemaga God's timing is always the best. Saa hii tutaongea hata pale Mombasa, tukiungana vizuri, tuunge candidate ya Wiper kiti cha governor na ile population iko pale ya Mlima Kenya, atakuwa governor asubuhi. Kwa hivyo hii ni chanzo, ni mwanzo mpya na tumeanza vizuri sana, na nataka kuhakikishia watu ya Ukambani tunaketi na Kalonzo kila wiki tunaongea, hata siku ya Alhamisi tutakuwa pamoja na tunapanga vizuri, na kati yetu tutakubaliana. Hatutaki tuseme ni huyu ama ni yule, ni mapema sana. Ile ya muhimu ni kuunganisha watu na kuandikisha kura, kuunganisha watu na kuunganisha watu na kuandikisha kura na kuendelea kutafuta urafiki na kuongea na kupanga. Na mimi nataka kuhakikishia ya kwamba tukiendelea na hiyo njia tutafaulu pamoja.
Your Excellency, asante na.